Zangu, to retreat is not to surrender. Leo nimerudi na nimerudi kwa kishindo. Sikiliza, hao watu nawapelekea mziki mnene, wakipasha, wakiswazi na wakichugachuga. Wepesi hawa. Wepesi. Wepesi. Toka juzi nawaona wamesema maandamano ya Chadema hayatakuwepo, mama na mkutano na mawaziri. Nasoma kwenye group. Nikamwambia tutamkaribisha mama aje kwenye mkutano. Na mimi nasema ndugu zangu, kabisa nasema, nilipokuwa natua na airport nimekuta watu wengi sana pale nje ya VIP. Alafu nje nikaambiwa hawa sio watu. Nilipoenda nje ya geti machozi yalinitoka. Wengi sana. Nikaambiwa mama amepita hapa amewapungia. Na CCM nataka niwaambie, hebu angalia leo watu wanasema rais amepita hapa amewapungia Chadema. Katukanwa, kafezeshwa, nani kapata heshima? Si yeye. Kwamba amekuta kuna wanachama wa upinzani na viongozi wanamsubiri kiongozi aliyekuwa uhamishoni, kapita kapunga. Polisi wametuongoza mpaka tunafika hapa. Ushamba wa kukabana kabana na kufatana fatana ulikuwa ni undondocha. Katika mazingira kama haya, hata ukianza kuongea kwenye jukwaa unatafuta maneno ya kumsema rais, hata kama ni kumkosoa, kwa sababu unaona ana nidhamu kubwa kuhusu demokrasia. Ama naongea uongo jamani? Na sisi hatuwezi kuwafundisha kumtukana rais, kumtusi rais, ila tutawafundisha kumkaba koo kama mtawala wa nchi aweze kurekebisha maisha yetu na chama chake ambacho kinatawala. Tutamwambia Lema aliondoka hapa, gunia la mahindi lilikuwa 52,000, leo ni 150,000. Hayo sio matusi man. Tutamwambia vijana hawali mchana, na kwa sababu yeye yuko madarakani, kama yeye anaupiga mwingi, sisi tutapiga mayowe. Na chawa wake mko hapa, mmetega masikio. Yaani kama kuna kitu chao wanataka ni twende kwenye confrontation ili hali izuiwe. Kama kuna siku chawa mkoa wa Arusha wameona wivu ni leo. Leo utasikia kesho Freemason huyo, Freemason hao. Utasikia? Utasikia. Na mimi nawaambia, simtukane rais, simtukane waziri mkuu. Wakosoeni CCM, wapingeni CCM, na mpango wetu ni mmoja, kuitoa CCM madarakani na washikaji zao wote. Na huo mpango hatutaupanga chumbani, tutaupanga hadharani.